Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Mi amor, te amo, te quiero, te quiero.
Aha, Zuchu anazidi kufanya maajabu ambayo watu wengi hatukuyategemea. Usishangae pia naye akaongezwa akawa ajabu la nane la dunia. Ebane, wanafizikia maarufu duniani wanakuambia kwamba ili upate speed lazima uchukue distance gawanya kwa muda, gawanya kwa time. Watu kama kina Edward Jenner, watu kama kina Joseph Lister, watu kama kina William Osler na wengineo, wanafizikia maarufu au nyie kizungu mnawaita physicians, wanakuambia kwamba ili upate speed lazima uchukue distance gawanya kwa muda. Hii speed ya Zuchu sio ya kawaida, sijui tuifananishe na ile speed ya mwanga au tuifananishe na speed ya kitu gani? Utaniambia hapo chini kwenye sehemu ya comments. Huwezi amini video ya ngoma yake ya Cheche ambayo amemshirikisha bosi wake Diamond Platnumz, nguli huyo muziki wa Bongo Flava kutoka hapa East Africa, imefikisha views ya watazamaji milioni 10 ndani ya mwezi mmoja peke yake. Jamani, haya ni maajabu haya. Views au watazamaji milioni 10 ndani ya mwezi mmoja tu peke yake. Kama unakumbuka iliachiwa Septemba 15 mwaka 2020. Kuna baadhi ya watu wanaweza kuchukulia easy. Nataka nikuletee na video za baadhi ya wasanii wakubwa kutoka hapa barani Afrika, alafu zitazame uone ni kwa namna gani ilivyo ngumu kupata watazamaji au views milioni 10 ndani ya mwezi mmoja tu peke yake. Sio miezi miwili, sio mitatu wala minne. Mwezi mmoja tu peke yake amefikisha idadi ya views au watazamaji milioni 10. Makofi kwake kwanza tafadhali. Kuna baadhi ya watu wanaweza kuchukulia easy, lakini naomba nikuletee na baadhi ya video za wasanii kutoka hapa East Africa ambao wameachia kwa mwaka huu 2020. Na hii ndio video ya kwanza kufikisha watazamaji au views milioni 10 kwenye mtandao wa YouTube ndani ya mwezi mmoja kwa hapa East Africa tangu mwaka 2020 uanze. Hii ndio video ya kwanza kufikisha idadi hiyo ya watazamaji au views kwenye mtandao wa YouTube. So hongera sana kwa Zuchu, amefanya kazi kubwa sana, sio kidogo, na hii inaonyesha dhahiri kwamba anaweza kufanya mapinduzi kwenye kiwanda cha muziki wetu hapa East Africa na Afrika nzima kwa ujumla, bila kusahau duniani kote kwa ujumla. Lolote linawezekana. Hata Beyonce pia alianza kama Zuchu, hata kina Rihanna pia walianza kama kina Zuchu, so anaweza kuja kuwa msanii mkubwa sana hapo baadaye. Tuanze na video kutoka hapa hapa East Africa ya One Night Stand. Hii ni ya Ibra, amemshirikisha Harmonize. Yenyewe ina miezi 5, so video ina miezi 5 lakini haijafikisha hata hiyo views au watazamaji milioni 10. Sio mchezo, ina miezi zaidi ya 5. Unaweza kuona maajabu ambayo Zuchu ameyafanya. One Night Stand ya Ibra featuring Harmonize inatajwa kuwa moja kati ya kolabo kubwa sana hapa East Africa, lakini ndio hivyo, hata watazamaji milioni 10 ndani ya miezi 5, sio mwezi mmoja kama Zuchu, ndani ya miezi 5 haijafikisha up to now. So unaweza kuona maajabu ambayo Zuchu ameyafanya. Lakini pia kuna ngoma ya Acha Lizame kutoka kwa Nandy featuring Harmonize, pia ni moja kati ya kolabo kubwa sana hapa East Africa, lakini up to now huwezi amini, ina zaidi ya miezi 4, ina zaidi ya miezi 4 lakini ina watazamaji au views milioni 6 na laki 4. Ina zaidi ya miezi 4 na ina watazamaji au views milioni 6 na laki 4. Jamani, Zuchu amefanya maajabu ambayo watu wengi hatukuyategemea. Na kuletea na hizi video nyingine ili uone kwa namna gani ilivyo ngumu. Maana kuna baadhi ya watu wanachukuliaga poa tu, si kawaida tu milioni 10 within a one month, kawaida bana. Na so unaweza kuona Acha Lizame, kolabo kubwa sana hapa East Africa, lakini up to now hata watazamaji milioni 7 tu haijafikisha na ina miezi zaidi ya 4. Tukija ngoma kama Amaboko, Amaboko ina miezi 4 na ni ya Rayvanny featuring Diamond Platnumz. Kuna baadhi ya watu wanaweza kudhani huenda Cheche kupata watazamaji wengi kiasi hicho basi zitakuwa jitihada za Diamond Platnumz au uwepo wa Diamond ndani ya ngoma. Ni kweli kabisa, ni swala lisilopingika, lakini ngoma ni nzuri na ni kubwa, that's why mashabiki wameipokea kwa mikono mitatu kama sio minne. Ndani ya ngoma ya Maboko pia Diamond Platnumz yumo, lakini up to now ina zaidi ya miezi 4 na ina watazamaji milioni 9 na laki 5. Zaidi ya watazamaji milioni 9 na laki 5 na Diamond Platnumz yumo mondani. So Cheche imepokelewa kwa aina yake. Pia tuje kwa Harmonize, ana ngoma yake kama Jeshi ambayo ina miezi 2, hata views milioni 5 haijafikisha, ina watazamaji up to now milioni 4 na laki 8. Unaweza kuona mabalaa ambayo Zuchu ameyafanya.
Achana na hiyo. Nakupeleka mpaka hii inatajwa kuwa moja kati ya ngoma kubwa sana hapa East Africa, inaitwa Bedroom. Ni moja kati ya ngoma ambayo inapatikana kwenye album ya Harmonize, ni track nambari 1 bila shaka kwenye album yake ya Afro East ambayo ameiachia mwaka huu 2020. Video ya Bedroom ambayo imeshutiwa huko nchini South Africa, huwezi amini, ina zaidi ya miezi 7 na ina watazamaji 3,700,000. 3,700,000 na ina zaidi ya miezi 7. Sasa kuona ilivyo ngumu. Yaani nakutajia na kuletea na hizi ngoma ili ujue kwamba sio rahisi kama unavyodhani. Ni ngumu kweli kweli. So Zuchu inabidi apewe heshima yake. Naomba tuachane na hawa wasanii wetu kutoka hapa East Africa. Nataka nikupeleke mpaka huko nchini Nigeria kwa wale wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri sana right now nchini humo. Kwa ngoma zao ambazo wameachia hivi karibuni, msanii kama YEMI ALADE ana ngoma mpya inaitwa True Love. Huwezi amini up to now ina watazamaji 4,200,000 na ina zaidi ya miezi miwili. Ina watazamaji 4,200,000 na ina zaidi ya miezi miwili. Ngoma ya Zuchu ina mwezi mmoja tu. Naomba nirudie tena, mmoja tu, sio miwili. Mmoja tu na ina watazamaji milioni 10, zaidi ya milioni 10. Tuachane na YEMI ALADE, tuje na TIWA SAVAGE na ngoma kubwa sana inaitwa Koroba. Koroba, Koroba, Koroba. Koroba huwezi amini up to now ina zaidi ya miezi miwili na ina watazamaji 5,100,000. Haijafikisha milioni 10 na ina miezi miwili, sio mwezi mmoja kama Zuchu. Ina zaidi ya miezi miwili na ina watazamaji 5,100,000. Kuna haja ya kuwa na mashaka juu ya uwezo wa Zuchu au juu ya kile ambacho Zuchu anakifanya kwenye kiwanda cha muziki wetu hapa East Africa na Afrika nzima kwa ujumla. Makofi kwake tena kwa mara nyingine tafadhali. Naomba tuachane na YEMI ALADE, maana kuna baadhi ya watu wanaweza kusema wewe right now huko nchini Nigeria msanii wa kike ambaye anawasha moto ni Simi. Naomba tuende kwa Simi. Simi ana ngoma yake mpya ina kama mwezi mmoja hivi na zaidi, inaitwa No Longer Beneficial. Huwezi amini within a one month ina watazamaji ya views milioni 1 peke yake. Ndani ya mwezi mmoja ina watazamaji ya views milioni 1. So unaweza kuona namna gani Zuchu amekuja na upepo wa aina yake kwa ngoma yake hiyo ya Cheche kufikisha idadi ya watazamaji ya views milioni 10 ndani ya mwezi mmoja. Sio kitu kidogo na sio jambo dogo. Anastahili pongezi na anazidi kutufanya sisi kama wana East Africa tutembee vifua mbele kama tumepigwa ngumi za migongo vile. Habari nyingine kubwa ambayo nilikuwa nahitaji kujuza ni kuhusu video ya ngoma ya Tetema ya kwake Vanny Boy Rayvanny featuring Diamond Platnumz. Imefikisha idadi ya watazamaji au views milioni 50 ndani ya mwaka mmoja. So hongera sana pia Vanny Boy Rayvanny kwa kufikisha idadi hiyo ya watazamaji au views milioni 50. Maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho Zuchu anazidi kukifanya siku hadi siku, au kwa hii nyota ambayo Zuchu yuko nayo? Hem, drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba. Till the next time.